Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, na tuanzie na CECAFA kombe la Challenge katika kwenye kaunti hii ya Kakamega ambapo mzunguko wa pili wa mechi za makundi umekamilika jioni ya leo kwa mabingwa watetezi Uganda kupanda katika msimamo wa kundi B. Ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Sudani Kusini umeifanya Uganda ifikishe alama 4 sawa na Burundi wakitofautiana kwa wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa. Magoli mawili ya Derrick Nsibambi, Milton Karisa, Hood Kawesa na Nicholas Wadada yalitosha kuipa ushindi Uganda the Cranes. Uganda chini ya kocha mkuu wake Moses Basena itahamishia kampeni ama itahitimisha kampeni ya makundi dhidi ya Ethiopia, wakati kwao kwa Burundi wenyewe watakuwa wakicheza dhidi ya Waburuza Mkia Sudani Kusini. Lakini baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mwenzangu Hashim Ibwe aliyopo huko Kakamega yeye akapata nafasi ya kuzungumza na shabiki namba 1 wa Uganda the Cranes.
Mpira una kawaida ya kuwa na wachezaji 11 uwanjani, kocha akiwa ni mchezaji wa 12 na shabiki ni mtu wa 13. Wakati mwingine shabiki anatajwa kuwa sehemu ya mchezo uwanjani, na morali yao inapokuwa kubwa ndipo hapa wanaichagiza timu yao uwanjani kuweza kufanya vizuri na kuweza kuwapa furaha hata mashabiki ambao wamejitokeza, pengine kuzua hata morali zaidi miongoni mwao na kuwafanya wasogee uwanjani zaidi na kuweza kuifanya timu yao basi iweze kupata matokeo. Kwa hakika huyu ambaye unamuona pembeni yangu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa vivutio sana katika mchezo huu kwa siku ya leo. Amekuwa ni sehemu ya kuchagiza mashabiki wachache wa Uganda ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa Bukhungu kushuhudia timu yao ikishinda jumla ya mabao 5-1. Huyu ni shabiki namba 1 wa timu ya taifa ya Uganda na taifa zima la Uganda linatambua hivyo, likiwa pia limemzawadia. How are you?
I'm good and you, sir? I'm just fine because my team has won, and getting a win it is making you somehow great. Yeah.
Okay, Kasim, how many awards have you won as a national team, number one national team supporter?
Okay, I've won two. I won the best and the good one, the good award I won in Gabon. I was given an award for supporting my nation, which was so great, and another one is for KCCA. Rewarded me a fan of the season. Yeah, those are my two, and yeah, I'm great because I have them, and I have to do more so that I can get many and many others.
The first thing that I really want to know, where is this patriotism coming from?
Yeah, being a Ugandan, it's just coming from the top of my heart. First of all, I'm a footballer, and I know how people feel when they are playing football. So when I start supporting it or supporting the nation, I feel like I'm playing the football. Because what I know is when you are playing in the pitch, you have that patriotic of playing well, being known, well known. Yeah, that's where my patriotic comes from. I'm Uganda. I'm a Ugandan, and I love Uganda, and I love Ugandan football.
We go, we go, we go, we go, Uganda Cranes, we go. We know we can make it this. No, you know we can take this trophy again.
Ni shabiki huyo nambari 1 kwa Uganda the Cranes, lakini pia umemsikia anasema yeye pia ni shabiki wa KCCA, klabu hiyo kutokea huko Uganda. Lakini pia baada ya matokeo ya mechi hizo za mwisho ndiyo ambayo yataamua ni nani kutoka kundi B yeye atatinga hatua ya nusu fainali, hasa baada ya Uganda na Burundi kuwa na alama 4 na anayefuata ni Ethiopia mwenye alama 3. Ushindi au sare ya aina yoyote kwa Burundi dhidi ya Sudani Kusini itawavusha Burundi, haijalishi matokeo ya mchezo kati ya Uganda na Ethiopia yatakuwaje. Hashim Ibwe kutoka Kakamega kwa mara nyingine tena yanaangazia nafasi ya Burundi kwenye hatua ya nusu fainali.
Tumeshuhudia ni katika dimba hili la Bukhungu pia katika siku ya leo ambako tumeshuhudia mabao 5-1, mabingwa watetezi Uganda wakinyosha barabara kabisa timu ya taifa ya Sudani Kusini ambayo mpaka hivi sasa imeruhusu nyavu zake kuguswa mara 8, mara 5 na Uganda, mara 3 dhidi ya Ethiopia. Ethiopia katika mchezo wa mwisho watakwenda kucheza dhidi ya Uganda, lakini Sudani Kusini wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Burundi ambako hivi sasa naungana na nahodha wa kikosi hiki Pierre Kwizera. Kwizera, mmeona ambacho amekifanya timu ya taifa ya Uganda hii leo. Sasa hivi mnawaona kama wapinzani wa aina gani na kitu gani mnaahidi kwenye mchezo dhidi ya Sudani Kusini?
Yeah, niona timu ya Uganda ni timu nzuri, tunawaheshimu, ni mabingwa watetezi, lakini chenye tunaona sisi tunajiconcentrate sana na mechi zetu za Ya Sud Sudan tutacheza mechi ya kufuata.
Okay, mlikuwa mnaongoza jana mpaka jana, hivi sasa mabao 5 ya Uganda yamewaweka kuwa vinara. Kitu gani hasa kinakaa kwenye akili zenu?
Ya, tutajitahidi kufanya vizuri kwenye mechi ya Sud Sudan na sisi tujitahidi tufunge mabao mengi kama vile Uganda imefanya vizuri leo, na sisi tutajitahidi tufanye kile kinachotakiwa mechi ya Sud Sudan kufunga mabao mengi.
Lodi, tuliambiwa kwanza kwenye mchezo wa kwanza ulikuwa kidogo ulipata dhoruba. Hali yako iko vipi kwa sasa?
Hali yangu iko sawa, nashukuru Mungu, naendelea vizuri na matibabu, ndio maana umeweza kuniona kwenye mechi ya jana.
Kwa hiyo uko tayari kabisa kuwakabili Sudani Kusini?
Ndio, niko tayari.
Hawa ni wapinzani wa aina gani? Wameshafunga mabao 8 mpaka hivi sasa. Uganda wanaongoza kwenye meza ile, I mean kwenye kundi lenu, kundi B, na nyinyi jana ndio mlikuwa mnaongoza. Ina maana sasa hivi mko chini yao. Kwako kama mshambuliaji ambaye unategemewa na timu, unaona unatakiwa kufanya kitu gani zaidi?
Kitu kinatakiwa ni kuendelea tunapambana kuhakikisha tunapita kwenye kundi hii.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Lodi Mavugo pamoja na Kwizera Pierre wakitupa tathmini yao kuelekea mchezo ambao unafuata dhidi ya timu ya taifa ya Sudani Kusini. Na ni katika dimba hili hili ambako utashuhudia michezo miwili iliyosalia, mchezo wa Ethiopia dhidi ya timu ya taifa ya Uganda ambao ni mabingwa watetezi, lakini hali kadhalika pia mchezo wa Burundi na Sudani Kusini ambao unaonekana kama ni mchezo rahisi hivi kwa timu ya taifa ya Burundi ambayo jana walikuwa ni vinara na hii leo wameshushwa na timu ya taifa ya Uganda kwa tofauti tu ya mabao wakiwa wamelingana alama. Mimi naitwa Hashim Ibo, Azam Sports, kutoka mjini Kakamega nchini Kenya.
Nikwambie tu Kwizera na Mavugo kwa nyakati tofauti wamecheza katika klabu ya Simba ya hapa Tanzania. Mavugo hivi karibuni aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa atawamisi wachezaji wenzake. Kauli hiyo inamaanisha nini? Huenda kwamba pengine asirejee tena Msimbazi ama nini kitafuata katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini tuelekee huko Machakos ambapo michezo miwili ya kundi A inachezwa kesho katika dimba hilo la Machakos nchini Kenya na itatoa picha halisi ya timu ya Kilimanjaro Stars ya Tanzania bara kama itaendelea na mashindano au itatoka katika hatua hii ya awali. Philip Cyprian yana taarifa zaidi.
Kilimanjaro Stars inaingia katika mchezo huu ikiwa na pointi moja sawa na wapinzani wao Rwanda Amavubi, na ni mchezo wa kufa ama kupona kwa Kilimanjaro Stars ili kuibua matumaini ya kusonga mbele baada ya kuchapwa na Zanzibar Heroes magoli 2-1. Kocha Ami Ninje anahisi ni mchezo mgumu.
Itakuwa mechi ngumu nyingine kwa sababu wao nao wanataka kuonesha pride yao, hawajashinda mechi na hii ndio mechi yao itakuwa nadhani ya mwisho. Kwa hiyo nadhani watakuja nao katika kupambana kama walivyokuja Zanzibar. Ni sisi sasa kujipanga kwa sababu we need 3 points. Kama tunataka tuendelee kwenye mashindano we need 3 points. Na nimeongea na vijana leo mazoezini, tumefanya mazoezi vizuri, wako kwenye morali nzuri. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kujipanga vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kocha msaidizi wa Rwanda Amavubi Vicenti amekiri mchezo dhidi ya Kilimanjaro Stars utakuwa ni mchezo mgumu.
Mechi yetu na Kilimanjaro Stars bila shaka itakuwa machi ni ngumu kwa sababu si wote tuko na pointi moja moja na kwa Tanzania wanabakiza mechi mbili kama nakumbuka vizuri, lakini kwa sisi ni machi ya mwisho. Kwa hiyo yani tutacheza kama machi ya kumalizia group stages na kutafuta ushindi bila shaka ili tuondoke nyumbani na ushindi hata wa mechi moja, kwa sababu mpaka leo, mpaka sasa hivi hatujaweza kufunga mechi moja, tumepoteza mechi mbili, tukagawa mechi ya jana ya Libya. Kwa hiyo nasi tunahitaji kuondoka mashindano na tafadhali tumefunga mechi moja, lakini tunajua itakuwa mechi ngumu sana.
Mchezo mwingine ni wa Zanzibar Heroes kujihakikishia pointi moja tu kutinga hatua ya nusu fainali pale itakapovaana na timu ya taifa ya Kenya, wenyeji hawa Harambee Stars.
Mechi ngumu kwa sababu Kenya wenyeji na wanataka nafasi na hali kadhalika na sisi tunataka nafasi. Kwa hivyo nafikiri itakuwa mechi moja ngumu, lakini nafikiri tumejipanga kuhakikisha kila mechi tunacheza vizuri kulingana na timu ambayo tunakutana nayo mbele.
Katika kambi ya Zanzibar Heroes itamkosa mchezaji wake mahiri Kasim Selemani ambaye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Kilimanjaro Stars.
Maumivu mpaka sasa hivi bado yapo, lakini ndo maisha ya mpira yalivyo. Kwa hiyo siwezi kujaji kitu ambacho nakifikiria sana, ila tu ninachoomba niweze tu kupona haraka ili nirudi kwenye majukumu yangu.
Lakini majumuisho ya mchezo wa Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes uliochezwa Alhamisi hii, beki kisiki wa Kilimanjaro Stars Kevin Yondan anaendelea vizuri na atakosa mchezo dhidi ya Rwanda. Kulingana na daktari wa timu, vipimo vya x-ray Vinaonyesha hajapata jeraha kubwa, hivyo anaweza kuwa nje ya uwanja kwa wiki mbili. Pamoja na Kevin, pia Mbaraka Yusuf anaendelea vizuri ingawa atakosa mechi ya Jumamosi hii.
Bahati nzuri x-ray imeonyesha hakuna fracture, kwa hiyo alipewa dawa na of course pale pale alipewa sindano. Anaendelea kuimprove kwa sasa hivi.
Vipi kuhusiana na Mbaraka, naye anaendeleaje?
Baraka anaendelea vizuri kwa sasa hivi. Tunafikiria labda kesho aanze mazoezi madogo madogo.
Alipoulizwa kama matokeo yakiendelea kuwa mabaya kwake na kama atajiuzulu, Ninja amesema hana mpango huo. Kwanza anafanya kazi hiyo kwa kujitolea kwa taifa lake.
Siwezi kujiuzulu kwa sababu kazi yenyewe ni ya kujitolea. Unaona, kazi yenyewe ya kujitolea. Kwa hiyo nimejitolea kama Mtanzania kuja kusaidia Tanzania yangu. I'm not getting anything out of it. Kwa hiyo it's just me, dedication na upendo wa nchi yangu. Kwa hiyo why should I jiuzuru? Nimefundisha mpira zaidi ya miaka 14 sasa hivi, kwa nini jiuzuru? That's what I know to coach football.
Kwa mchezaji Selembe alikiri kutumia mchezo wa kupoteza muda wakati walipocheza na Kilimanjaro Stars ili timu yake iweze kupata ushindi.
Ilikuwa ni moja ya mbinu ya kupoteza muda tu, lakini sio kama labda vitu ni kupoteza muda tu, ili kwa sababu mechi tulikuwa tunahisi tayari tumeikamata, kwa hiyo tuna kupoteza muda kidogo.
Ibrahim Amada aliyeibuka man of the match katika mchezo wa Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes anasema ilikuwa ni dhamira yake kuifunga Kilimanjaro Stars au Taifa Stars popote atakapokuwa anachezea Zanzibar, kwa kuwa hata siku moja hajaitwa katika kikosi cha Taifa Stars wakati yeye ni mfungaji bora katika ligi ya Zanzibar akitokea timu ya Zimamoto.
Ilikuwa ndo lengo, kwa sababu mwaka jana nimetokea mfungaji bora timu yangu kwenye nchi yangu, lakini pia sijachaguliwa timu ya taifa, timu ya Taifa Stars. Nilikuwa na uchungu fulani kwa sababu sijawahi kuona mchezaji wa nchi, mchezaji bora wa nchi alafu haitwi timu ya taifa. Kwa hiyo hili liliumiza rohoni mwangu na nikawa mimi mwenyewe na hamasa zangu mimi binafsi nimesema nikija kukutana na timu ya Taifa Stars au Kilimanjaro lazima mimi niwatie adabu na wajue kama mimi ni muhimu na mimi nina uwezo kuja kusaidia taifa langu.
Kutoka Machakos, Kenya, Philip Cyprian, Azam Sports.
Ni mjumuisho wa taarifa zetu kuhusiana na michuano ya CECAFA Kombe la Challenge ambayo inaendelea huko nchini Kenya. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe. Tumerejea katika Mshike Mshike Viwanjani na kwa wakati huu tuangazie basi nini hasa mashabiki wanazungumza hasa baada ya mechi hizo kati ya Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Heroes, ambako tunaelekea huko visiwani Zanzibar. Mashabiki wa soka visiwani humo wenyewe wameelezea furaha yao baada ya ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Bara, the Kilimanjaro Stars. Mwanamichezo wetu Ali Isa amezungumza na mashabiki hao.
Mtazamaji wa Azam Sports, tupo na kocha wa Polisi Bridge ambaye anashiriki ligi daraja la kwanza kanda, naye anauzungumzia mchezo wa Zanzibar Heroes dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars ambayo ulipigwa jana katika uwanja wa Machakos nchini Kenya. Kocha, uliuonaje mchezo na yepi matazamio yako kwa timu ya taifa ya Zanzibar?
Kusema kweli mchezo jana ulikuwa ni mzuri na mchezo ambao ulikuwa na ushindani, ni mchezo ambao kusema kweli iliyokutanisha wachezaji ambao wanajuana kwa kila hali, na ndio maana kwa timu yetu ya Zanzibar Heroes tumeweza kushinda kwenye mechi yetu jana.
Jamaa zetu walijipanga vizuri hata sisi, lakini jamaa zetu tuliwakuta kama katika techno tuliwashinda zaidi kwa sababu walikuwa wanatumia sana mipira mirefu na sisi tulikuwa tunatumia mipira mifupi ambao tuweza kuwashinda. Baada ya kututia goli ile mpaka kwenda first half kurudi second half wakutulazimisha kupiga mipira juu ambapo tulipata tabu katika dakika 20 za mwanzo, lakini tuliweza kupossess baada ya dakika 20 zile na tuweza kurudisha goli na tukawin kwa kutengeneza nafasi nyingi sana.
Brazili soka ilipo sasa, yani ni kipaji, sio kuforce, kipaji. Na sasa Zanzibar kipaji tunacho cha mpira. Hicho ndio kinanifanya nini? Nijiamini popote kwa Zanzibar wanajua mpira, isipokuwa uwezeshaji tu haupo. Shanifahamu eh? Kwa maana hiyo mimi nilikuwa naamini kwa ile game jana lazima kushinda.
Kwa hakika uzalendo.
Lakini kwa upande wa Tanzania bara, mashabiki na wapenzi wa soka wenyewe wamesikitishwa na matokeo ya kufungwa na Zanzibar Heroes kwenye mchezo wa hapo jana. Timzo Kalugira na maoni ya kina.
Mitaani nilianzia hapa makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuangalia hali ikoje, lakini kama unavyoweza kuona hali ni ya ukimya kabisa eneo lote hili la TFF. Unaweza ukaona mpaka kule eneo la hostel za TFF hali ni shwari, hakuna kitu chochote kinachoendelea, zaidi ni staff ndo wamejaa. Hebu sasa niingie mtaani nisikilize wadau wao wanasemaje.
Kusema kweli timu yetu ya taifa inacheza ovyo sana. Imecheza ovyo katika mechi zote mbili. Mechi ya kwanza dhidi ya Libya hatukutengeneza nafasi za kutosha. Tumefungwa na Zanzibar, tumestahili kufungwa kwa sababu Zanzibar walionyesha tangu walivyocheza na Rwanda wako vizuri na wameonyesha mechi yetu kwamba wako vizuri, wanajua wanachokifanya uwanjani. Sisi hatujui tunachokifanya uwanjani. Kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kikosi mara kwa mara, lakini vile vile katika benchi la ufundi wakati mwingine hatujui Kilimanjaro Stars ni ipi, Taifa Stars ni ipi, lakini labda tukiri tu kwamba wachezaji wengi wa Kilimanjaro Stars ndio wale wanaounda timu ya taifa.
Niseme mchezo ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa mgumu. Lazima tukubali kwanza mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani. Kwa sababu ni mchezo wa ushindani lazima utakuwa na matokeo wakati mwingine ambao watu hawayatarajii. Lakini kiufupi mchezo ulikuwa mzuri, isipokuwa wenzetu Zanzibar walifanikiwa, walipata nafasi wakaweza kuzitumia.
Timu bora ilishinda. Timu bora ilishinda Zanzibar, walistahili kushinda kwa sababu walikuwa wako bora. Hata ukiangalia walivyoanza kufungwa bado walikuwa kwenye rhythm yao ile ile ambayo walikuwa nayo, na waliweza kusawazisha, baadaye wakapata goli la ushindi.
Kwa aina ya timu tuliokuwa nayo, kwamba timu haifanani na nchi yetu ilivyo. Timu imeitwa kwa mazoea, sio kwa ufundi, kwamba wachezaji ni wale wale, kwa maana yake jipya hakuna zaidi ya kwenda kushiriki.
Timu yetu ya Kili Stars kwa mfumo ambao imeenda nao kwa ajili ya mashindano yale ya Challenge Kenya ni mfumo ambao ni wa kwenda ku relax, yani sio kwamba ni timu ambayo imeenda kwa ajili ya kwenda kushindana.
Michezo ya Olympic maalum kwa watu wenye ulemavu inaendelea visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani mjini Unguja. Naima Haji kutoka Zanzibar ana taarifa zaidi.
Wakati mashindano ya michezo mbalimbali kwa watu wenye ulemavu yakiendelea visiwani Zanzibar, jamii imesisitizwa kuendelea kuwathamini na kuwapa fursa ya kushiriki katika michezo ili waweze kuonesha vipaji vyao. Mkurugenzi idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar, Abeda Rashid, amesema kufanyika kwa mashindano hayo visiwani Zanzibar ni fursa muhimu kwa watu wenye ulemavu katika kukuza vipaji walivyonavyo.
Wazanzibari nilikuwa na washauri wajitokeze, waone wenzenu wenye ulemavu wanafanya nini, kwa sababu hii pekee yake ni uhamasishaji kwamba kumbe kuna watu wenye ulemavu. Angalia, kuna watu wenye ulemavu tumeona wanatoka mikoa mbalimbali.
Changamoto ni nyingi kama nilivyosema, ili wafanikiwe wanahitaji hivi vifaa. Kwa hiyo tukivikosa vifaa, tukipata vichache, inatuia shida sana kumfanya huyu mtoto aweze kufanya kile ambacho kinahitajika katika soka.
Baadhi ya washiriki wa michuano hiyo wanaelezea furaha walionayo na kuitaka jamii kuwathamini na kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Tumekuja kutoka Arusha, ilikuwa tumejipanga vilivyo, tuondoke na kombe tuchukue turudi nayo kwetu.
Tuna imani tutaondoka na ushindi na Mwenyezi Mungu atatujalia tutaondoka na ushindi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, ila bado tujapata sapota, na sio mimi tu, kuna grupu kubwa kule Kilimanjaro nimewaacha kwa kukosa sapota ya kuja kwenye haya mashindano ya Olimpiki maalum.
Mashindano hayo yameshirikisha mikoa 29 ya Tanzania ambapo yanatarajiwa kufikia tamati Disemba 10. Naima Haji, Azam Sports, Zanzibar.
Naam, shukran sana Naima Haji kwa taarifa hiyo ambayo inatufikisha tamati mwa Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu. Asante Maji ya Uhai wa dhamini, asante timu nzima ya Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.